Kuna bwana mmoja alikuwa akifanya machafu, kidhulumu, mzinifu. Mzinifu ameenea pale ndani ya mji. Ikawa Mungu akamuonda akapata maradhi akafa. Ikawa kila watu humzungumza yeye kwa yale mabaya, hata familia yake wamjua kuwa ni mbaya. Sikiliza, sikiliza hatari ya kumzungumza mtu kwa mabaya. Wale watoto wake siku hiyo wamelala, wakamuona mzazi wao uko kwenye hali nzuri, uko peponi. Ukishangaa, mzee wetu ajulikana kwa mabaya yote ayafanyayo, alikuwa yuwafanya dhahir shahir. Akamuuliza, umepataje hali kama hii? Asema ni thawabu zinanijia kwa wale wenye kunisengenya. Kila siku kuna watu hunisengenya, wao hutukua madhambi yangu wakanipa thawabu zao. Kwa hiyo zimenifikia thawabu za mjini, za mjini. Akamwambia tena, mwanangu, usiwaambie, wate waendelee kunisengenya. Mimi napokea tu thawabu, napokea bonus. Wao wate waniseme. Ndio hali leo. Wewe waona ukikaa ukimsema mtu asikia ladha, lakini tukua hakika wewe wavuta madhambi yake na wewe wamsambazia credit ya thawabu bila ya kujua. Wamsambazia. Yeye hakufanya mema, lakini wewe mwenyewe. Na ndio al-Imam al-Hasan al-Basri asema, wallahi lau ningekuwa nasengenya ningemsengenya mamangu. Ulizwa kwa nini msengenya mama? Asema kwa nini mpe thawabu mtu mwingine? Mimi sina mtu nimpendaye kama mamangu. Kama kuna kitu thawabu napenda kumpa mtu ningempa mamangu. Maana umsengenyaye wewe wampa thawabu. Leo ni wangapi wanasengenyana? Na zamani ilikuwa kusengenyana huambiwa ni tabia ya kike, lakini leo wanawake wamekuwa usema, usengenya kama wanaume. Hatuoni aibu. Leo kuna mambo kadhaa kadhaa tumekuwa sisi ndio hupatikwa nayo. Sema wanaume wamekuwa wambea ushinda hata wanawake. Yaani wewe ukitaka habari afadhali kwa wanaume utazipata rahisi kushinda wanawake. Kwa nini tufike hali kama hii? Wao wanawake hawatakiwi, lakini sisi tumekwenda kuitukua sisi sifa kama hiyo.